Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Huu mgogoro huu sio useme wewe hii kwamba mgogoro ile imezungumzwa sijui wapi kule, sijui Katari, sijui
Qatar. Qatar kuna nini?
Imezungumzwa. Mwandishi amesema tulitajwa pale kwamba sisi katika mifano ya kwanza, niseme hakusema Simba, hakusema Simba, ile ilionyeshwa picha kwamba yani unazungumzia matatizo afu unaonyesha picha za wapenzi wa Simba. Mimi kwa maoni yangu mimi, that was uncalled for and it was very unfortunate kutoka kwenye mtu ambaye anatoka ardhi ya Tanzania, ambaye ndiye anasema mwenyekiti wa vilabu, lakini anaamua kuonyesha Afrika na dunia kwamba Tanzania kuna nini? Kuna shida. Ajifikirie mwenyewe hicho alichokifanya, alitaka kuachieve nini? Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unaubeba ushabiki, ule ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo. Wale watu wanakuwa wanaambia kwa nini timu yao haifanyi nini, haishindi, haifanyi vizuri. But that is not poor governance. It's not. Sio poor governance. Governance ni kwa kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Ina principles zake. Sasa pengine hakuelewa hata hiyo poor governance atakiwa kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi protection ya mpira wa Tanzania. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo. Kuna klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji, zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umeona mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kuna timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka tu. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kitu kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani. Unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale. Nayo haoni, kwa hiyo ni tatizo hilo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa. Hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kutwa kucha kila siku, kila siku lazima iongelee Simba. Sio apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje kwanza. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani Sisi tuna ajenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na target zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu, yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha tu. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimkakati ambapo tunaona nafaa, na itakuwa ni 360 degrees, timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka, tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda propaganda tu hivi, ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuacha klabu vizuri. Mimi siyakuona usio Manchester kila siku wanasema sweet timu gani? Wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba za kujenga Simba hiyo. Zamani kama nimekuwa mkali kidogo.
Mwenyekiti, nachoongeza.
Hii imezungumzwa ya dabi. Mwenyekiti kwa nikumbusha kufungana Simba na Yanga inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia kufungana Simba na Yanga ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
Nne.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7 sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa. It happens in football. Hajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapo. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna Mkenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Sio, hiyo ni issue ya CEO, mtendaji mkuu. Maanake sisi ndio governance hiyo. Uwezo ukanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapo. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndio anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia au nikamsemea atamtangaza lini na nini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote including institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Hayo maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo lilisema kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport. Umesema serikali kwa jumla, lakini nadhani ni haki kuwataja wenzetu wa Tanzania Investment Bank, walitusupport sana kwenye shughuli zetu za msimu uliopita na msimu huu, lakini kuna mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kuna TRC Tanzania Port Authority, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao wenzetu wa TBC, tunajua
Okay, 45.
na K4S Security, hawa wanatusaidia sana, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba hatukuwataja mwanzo, lakini si kwa kuwadharau, kwa sababu sisi ni binadamu, tumeumbwa na kusahau. Dada pale nimeona amenyosha sana mkono, labda aulize.
Kwa majina naitwa Tima Sikilo kutoka Zanzibar Leo. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza ningependa
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.